Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Leo ikiwa ni Jumatano ya Majivu, kuashiria kabisa mwanzo wa mfungo wa Kwaresma.
Hakikisha benchi la mbele yako halina nafasi, limejaa, unakaa benchi la nyuma yake.
Tuko katika parokia ya Makabe, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hapa Mbezi Makabe.
Hakikisha benchi la mbele yako halina nafasi, limejaa, unakaa benchi la mbele yako.
Na Mbezi Makabe ni miongoni mwa parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambazo hakika zimejitahidi sana sana kujenga miundombinu mbalimbali. Na hapa unachokiona mbele yako basi hili ni kanisa dogo la kuabudia Yesu wa Ekaristi. Kanisa dogo likiwa limepambwa na mandhari nzuri kabisa, maua safi.
Watoto tutaomba utulivu, uwe mlinzi wa mwenzako.
Mimi kwa kweli ni mtu nayependwa sana mazingira namna hii, kazi nzuri ambazo zinafanywa katika parokia zetu, kumjengea Yesu wa Ekaristi nyumba nzuri kweli kweli, ambazo tunaweza tukatuama humo ndani, tukazungumza na Yesu wa Ekaristi, basi tukasali, tukaongea na Yesu, tukaacha shida zetu huko na Yesu akatusikiliza.
Ukiwa kanisani hakuna kucheza, hakuna kuongea. Kuongea ni kusali na kuimba. Hivyo watoto, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Wakati wa kukunja mabenchi tutumie vizuri, wakati wa kupiga magoti tushuke taratibu chini ya kupiga magoti ili kuwe na utulivu.
Hii ni bustani kama unavyoona bustani, huu ni upande wa bustani sasa kama unavyoona basi mtazamaji, huu ni upande wa mbele na hili ndio kanisa lenyewe la kuabudu Yesu wa Ekaristi.
Hivyo tusishindane kushusha, tushuke kwa utaratibu, tupunguze zile kelele za kuwagonga chini.
Hatujapata nafasi ya kuingia ndani, lakini wacha tuangalie kwa nje linavyoonekana.
Basi niwaombe tuendelee kuwa na utulivu wakati tunaendelea kujiandaa na ibada hii ya misa ya Jumatano ya Majivu.
Acha nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe mandhari hiyo. Kama unavyoweza kuliona, kanisa letu la kuabudia ndo hili hapa sasa, linaonekana vizuri kweli kweli.
Jubilei 2025,
Moja kati ya makanisa mazuri sana sana sana.
mahujaji wa matumaini.
Hongereni wana Makabe, kazi nzuri kabisa hii. Yesu wa Ekaristi akiwa katika nyumba hii ya kuabudia Ekaristi Takatifu.
Asanteni sana.
Safi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma, basi tujitahidi sana kukutana na Yesu wa Ekaristi na kuzungumza naye, tukuomba maombi mbele zake, naye atatujibu na kutusamehe dhambi zetu na kisha kutusaidia mahitaji yetu. Tumsifu Yesu Kristo na watakia Kwaresma njema. Tutembee pamoja na Kristo katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma. Asante na Mungu akubariki. Usiache kusubscribe, kulike na comment. Na hii ni MuPhilip Media, Injili kwa wote. Jina langu ni Philipo Josephat Kizale. Asante.